Karibu mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Sikio leo niko na CEO wa Grand Music, huyu hapa ni Nyago Man, na nafikiri sio mara ya kwanza kabisa unamuona kupitia kazi zake, lakini pia kutokana na zile hit songs za nyumbani, ni moja kati ya wasanii ambao wametengeneza hit nyingi sana kwa hapa kwetu, na siku ya leo naishi naye kwenye exclusive interview kama hivi, tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Jaribu kunikabidhi muda wako. Mwanangu ni aje?
Fresh.
Mzima lakini mishe zimekaa.
Ya, niko poa. Tunamshukuru Mungu.
Yes, majuzi juzi hapa kuna clip video ambazo zilikuwa zimesambaa sana. Ulikuwepo studio na Follow Bugatti Kapulu Matete, na watu wakajiuliza kuna kitu gani ambacho labda kipo kwa upande wenu.
Demu yupi?
Kuna clip video ambazo zilikuwa zinasambaa siku hizi ambazo zimeisha hapa, ukiwa wewe na Follow Bugatti studio kwa kina Speed Beat, na watu pia walijiuliza mambo mengi sana, kitu gani ambacho wao washikaji wanakitengeneza?
Unajua pale kuna project ambayo tulikuwa tunaitengeneza.
Okay.
Ya, tumeshirikishwa na mtu fulani.
Okay.
Lakini hivi soon kazi inaweza ikatoka kama Mungu akijalia na mipango yao na kamati yao ikaa vizuri.
Okay.
Ya, wategemee kitu kutoka mimi na Follow, tumeshirikishwa na mtu wa hapa hapa kwetu. Ya.
Kabisa.
Ya.
Yes, labda kutokana na hii issue ya kushirikishwa nafikiri itakuwa ndo track ya pili imefanya na Follow.
Ya.
Labda kwa upande wako unaona kitu gani ambacho kinakuwa kinawasababisha sana kitu kama na hichi labda cha wasanii ambao mara nyingi wanatamani sana kuwakutanisha? Kwa upande wako unakuwa unaona labda unakuwa na target kitu gani kwenu?
Tofauti na kutarget kitu. Unajua mimi na Follow ni wasanii wakubwa, lazima kila mtu awe na target na sisi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo uongozi wake ulikaa chini akaona hii collab yangu kuwa kubwa. Maana yeye sio msanii wa hapa, ni msanii wa huko. Kwa hiyo kikubwa fanya amechukua wasanii wa hapa na sisi wawili tumefanya.
Okay.
Na mimi ngoma ikija nitapenda kwa sababu kazi tumefanya vizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pia kutokana na kazi zako, kwa kuwa pia nahisi kuna majukumu ambayo uko nayo siku ya leo, kuna msanii wako ambaye yuko location, labda watu wangetamani kujua kitu gani ambacho pia kinachoandaliwa upande wa kundi, ajalishi ni msanii ambaye sasa hivi yuko location wa peke yake.
Yeah, hapa sasa hivi tuna shoot video ya Aiza Shine Malele ndio tuna shoot.
Okay.
Yeah, kwa kikubwa niwaambie tu watu wakae tayari kwa sababu jana tuliachia release video ya Bobu, hata mimi release ya kwangu inakuja, lakini watu walilalamika, oh video mbona imekuwa hivi?
Kabisa.
Watu wajue kwamba tumewekeza muda na hela.
Kabisa.
Na ndio maana tuna shoot, tunachukua muda kushoot na hatuwezi kukaa channel ikae vile na wakati ngoma tuna muda mwingi wa kufanya promotion.
Kabisa.
Kwa hiyo zile reels kama zinaipa EP nguvu. Kwa hiyo watu wao wanasikilizia muda wote kwa tunaachia vitu vyote tofauti tofauti na hapa kwetu, kwa sababu naamini toka EP za hapa zianze kuachiwa hakuna ambaye ashawahi kuachia release video ya EP yake au ya ngoma yake kwenye EP. Kwa hiyo kubwa ni vitu vya tofauti tunazidi kuifanya hapa kwetu. Tunaamini kwamba hata sisi wenyewe tunaweza kufanya kitu cha tofauti na ambao watu ambao wanafanya. Kwa hiyo kubwa watu tu watupe muda, video inakuja aidha na ndio video ya tatu, niliwaahidi ndio video itakuwa ya tatu. Na video inakuja na itafanya vizuri, naamini ni video ni kubwa na watu tumewekeza hela, na video tukishawekeza hela lazima iwe kubwa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Yeah, first EP ya Kirui Bisoshi watu wameikubali sana, lakini pia kuna track ambayo imeenda viral sana ya Ametuona, na kuna watu wengi ambao wanazidi kukupongeza siku baada ya siku. Wacha kwanza mimi nikupongeze kwa jambo kubwa ambalo umelifanya kama Kirui Bisoshi.
Asante sana brother.
Yes, kabla ya EP kutoka kuna kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia wakione, ni baada tu ya wasanii kutambulishwa wa Kirui, halikuwemo pia katika idadi ya wale wasanii ambao walitakiwa waachie zile track kwenye EP, alikuwepo Feko Amadan. Na hadi kufikia sasa hivi watu hawamuoni, na watu pia wanataka kujua labda issue zake zimefikia wapi yeye na kundi la Kirui Bisoshi labda.
Feko Mada ni familia.
Okay.
Unajua mtu kwenye familia unaweza kuwa na majukumu yako mengine ukafanya mwenyewe huko.
Kabisa.
Karudi tena kwenye familia, familia itaendelea kulea, lakini kwa muda huu sidhani kama nina mengi ya kuzungumzia kuhusu Feko kwa sababu nina muda hatujaonana.
Okay. Kabisa.
Yeah, ana business zingine anazofanya mwenyewe za nguo, anauza nguo. Kwa hiyo tumpe kwanza muda aendelee kuuza nguo. Akiacha kuuza nguo atakuja familia tutafanya kazi.
Kabisa.
Yeah.
Yes, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi sana watu wanavizungumzia ni kutokana na utofauti zaidi sana unaozungumzia. Hii hapa ni kutokana na status yako ya jana usiku. Kuna kitu ulikiweka hapa status, labda kidogo nikinukuu kupitia wale ambao wanatuangalia kwa muda waweze kufahamu kipi ambacho labda kilikuwepo. Huliachia caption inayosema kwamba nachotaka kuwaomba mjue kwamba ile Kirui ya dhamani na hii ni vitu viwili tofauti sana. Kozi hii watu wako serious na kazi. Yes. Hii video mnayosema ya Bob GM, okay? Featuring nani?
Bobo James Shofiti
Okay, kabisa, yes. Hii video mnayosema ya okay.
ni eti Bobo James eti oh, mbona yuko
Eti au kidogo ungeiweka wazi caption ambayo ulikuwa umeiachia.
Caption ilikuwa imezungumzia kwamba Bob GM eti oi mbona yuko sehemu moja nini. Yaani watu walikuwa na comment kwa sababu ya video ipo eti iko sehemu moja, tumeshoot sehemu moja, na nikataka tu kuonesha kwamba ile ni lyrics video.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo release video itakiwa sasa tu tunachukua sasa mateki yote ni itakuwa sasa ni kwa video, lakini ni release video. Na naamini watu wameipokea vizuri kwa sababu kwenye masaa 10 ilikuwa ishakuwa na 1K. Kwa hiyo ni kitu cha kujipongeza kwa sababu kuna wasanii wanachadi audio kabisa ambayo iko official haifiki sehemu yoyote.
Kabisa.
Na ukumbuke ile audio ilikuwa ishatoka kwenye EP na tena tumeendelea tu kuipa nguvu na release.
Kabisa.
Kwa hiyo kubwa tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu kazi zetu zinapokelewa vizuri. Ya kikubwa ndio hicho, lakini kikusema kwamba Kirui ya sasa hivi na ile ambayo ilikuwa zamani kwa tofauti, kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake kwa muda wake.
Okay.
Kwa hiyo una uwezo wa kuachia kazi yako kama Bob, unaweza kuachia kazi yako kama Isaac, unaweza kuachia kazi yako kama Dogo Zuu, kama Nyago, inawezekana. Kwa hiyo ndio tofauti na tuko serious sana kwa sababu angalia video anatuona, angalia video ya Zuu, ndio video ambazo zimekutaniwa zimeshatoka. Na video ya Isaac na yenyewe tunamalizia leo. Kwa hiyo watu wajiandae tu, wiki ijayo kazi itakuwa out, wataona kama tumefanya ujinga, tunawekeza kazi na muda wetu.
Kabisa.
Ya, wataona.
Yes. Zaidi pia kuna kitu ambacho labda watu wengi wanashindwa kuelewa baada tu ya wasanii ambao kidogo walijitenga na kundi au tuseme baada ya Kirui kugawanyika. Kuna wasanii wengi ambao hadi sasa hivi hawapo kwenye system ya game la mziki, na watu wengi wanadai kuwa ni sawa sawa na watu ambao labda kutokana na kutoka kwao kuna kitu hawakukizingatia. Sijui labda mara nyingi kwa upande wako unakuwa unaizungumziaje kwa wale wasanii ambao kidogo mlitengana nao?
Kikubwa kwanza, unajua kwanza ni kutokujiamini. Walitoka na wajiamini kama wanaweza kujibeba wenyewe. Unajua mziki na wenyewe unahitaji pesa. Sasa kama hujawekeza pesa kwenye mziki wako, utakuja kumtafuta mchawi ni nani? Mimi Nyago nimewekeza sana kazi zangu na nawekeza hela. Na nawekeza nguvu, nawekeza akili, nawekeza kila kitu. Kwa sasa kama wewe mtu unawekeza tu hata akili uwekezi, yani unawekeza kufikiria tu upate mashabiki. Yaani unawekeza tu nipate mashabiki, niende studio nikisha record tu nitapata mashabiki. Sasa iko hivyo. Nilikuwa Kirui nikitoka nitaenda kufanya vizuri, haiko hivyo. Lazima uwekeze muda wako, uwekeze akili, uwekeze kila kitu. Ndio sisi tulivyo. Mimi ya kukosa kujiamini, yani kila siku niwaga najiamini kwamba nina uwezo wa kufanya kubwa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kitu ninachokiomba wasanii ambao waongeze bidii, kwa sababu sasa hivi kurudi kwao ni vigumu tofauti na vile walivyokuwa Kirui.
Okay.
Yani vigumu. Kwa hiyo kinachotakiwa wao wajipambanie.
Yes.
Yani wapambanie nafasi zao. Kwa sababu washapoteza, inatakiwa wajipambanie, wajipambania.
Kabisa. Yes.
Naamini itakuwa vizuri, lakini kwa sasa hivi sidhani. Lakini kitu kikubwa walipotoka, kilichowapoteza ni ile kutokuwa na jiamini kwamba wao ni watu wakubwa na wanaweza kufanya mambo makubwa.
Okay.
Walipoachana na Nyago walichukua hivi gisi nimeachana na Nyago na nini sitoweza, na ndio kilichowapoteza.
Okay.
Yes.
Yes. Labda kuna watu ambao pia wanajiuliza kutokana na msanii ambaye kidogo alikuwa ametoka akataraji labda kurudi pia Kirui Bisoshi, nafasi pia inawezekana ama vipi? Labda kwa wale washikaji ambao tumeaso nao akina tuseme akina Kedi Mnyama na wengine ambao pia tuliaso nao kipindi tumeanzisha kundi ya Kirui Bisoshi na hadi kufikia muda huu hapa wakatoka, labda wakatamani kurudi pia, hii nafasi pia inawezekana ama vipi?
Unajua wao kwanza walivyotoka wenyewe walijifanya na Kirui yao.
Okay.
Sasa Kirui ni ya kwangu, sio ya mtu.
Okay.
Sasa walivyoenda kule wakajikuta wamekwama, wakaamua kuachia mwenye Kirui yake abaki na Kirui yake.
Yes. Kabisa.
Kwa sasa sidhani kama naweza kumrudisha mtu ambaye ni mnafiki wangu. Kwa hiyo endelee kupambana tu, najua njia sio kwangu tu. Wanaweza kupambana wakapata njia zingine sehemu zingine.
Yes.
Kwa hiyo sirudishagi nafasi kwa mtu.
Okay.
Ukizingua umezingua. Kwa hiyo waendelee kupambana tu, watapata nafasi zao zingine, lakini kwa upande wangu mimi siwadanganya, hakuna nafasi yoyote ambayo naweza nikawapa.
Kabisa. Yes. Kutokana na skendo ambazo zinaendelea sana kusikika mtandaoni na mtaani pia ni kutokana na issue ya KD Mnyama. Siku hizi mshikaji anaonekana pia ni dereva bodaboda mtaani. Yes, barabarani anatafuta ugali na nini. Watu wengi pia wanajiuliza kwa nini huyu mshikaji mbona kama vile amezima? Angalia jinsi gani labda ya kutengeneza utaratibu wa kukutana na mshikaji pia ambaye ni CEO Nyagomeni, arudi pia waendeleze gurudumu kama kawaida. Na ukizingatia pia juzi juzi tumezungumza naye kwenye exclusive sisi kama Ga Power TV, tulipata nafasi pia kumuuliza mawili matatu kutokana na issue labda ikitokea yeye kurudi, akadai kuwa yuko tayari. Sijui labda hichi kitu kama na kile labda uliwahi kutana nacho pia.
Kukutana nacho ni lazima, kwa sababu niliwahi kumkuta hata mwenyewe akawahi kunipeleka akaniambia tu nachukuaga tu boda kama pike na nini, lakini watu wananiambia ona msanii wako na nini, fanya mpango wa kumrudisha, lakini naamini ile njia aliyochagua ndo njia yake sahihi, kwa sababu unajua nilikaa sana nikamuomba mdogo wangu nini tufanye kazi, lakini hakuwa mwelewa.
Yes.
Unajua kwamba mtu yule anajikuta yeye ashajipata.
Okay.
Sasa mimi siwezi nikamlazimisha mtu, na yeye aliamini kwamba mimi nasafiria nyota yake. Sasa mimi sijawahi kusafiria nyota ya mtu toka nizaliwe.
Kabisa.
Yaani mimi maisha yangu ni kupambana, ndo nilivyo.
Yaani mimi ni mbishi sana katika maisha. Sasa mimi nina ubishi sana. Sasa wao walivyoenda walifikiri wao cha kwao cha kwanza kabisa ilikuwa ni tukitoka wamebaki na Angirula watazima tu. Sasa mimi na Angirula tulipambana mpaka sasa hivi bado tuko hivi.
Okay.
Kwa wao tulikuwa tunawabeba lakini tukawa tunaficha madhaifu yao. Sasa mtu kama unamficha madhaifu yako anakuona kama boya. Kwa hiyo ndo tukaacha watu waendelee kuona madhaifu yao, ndo sasa hivi bro.
Yeah.
Mpaka kwenye ile channel kuna ngoma ambazo mimi sikuwahi kufikiria hata siku moja kama naweza kupost ngoma kama zile. Lakini tuache tu afanye kazi na aendelee kufanya kazi ya bodaboda. Kikubwa nitamwambia heri kwa sababu kwenye boda ni sasa anatembea na kifo.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo utamwambia tu heri awe bodaboda mzuri na awe dereva mzuri, afanye kazi vizuri. Kwa sababu kila njia inawezekana, anaweza kupata akanunua hata magari kwenye uboda.
Kabisa.
Tumpe tu hiyo support. Lakini sidhani kama na lingine la kumuongezea kuhusu KD.
Yes.
Yeah.
Lakini baada tu ya wasanii wale ambao kidogo mtengana nao, kuna wale ambao siku moja washaga kukucheki na nini, mshikaji nini, labda tutengeneze mazingira ya kurudi tena na nini, kitu kama na hicho, idadi ya wale wote ambao tayari washatokaga kwenye kundi.
Unajua wao wanaweza kuwa wanataka lakini sasa wataanzaje?
Okay.
Ile watakuja kuniambiaje mimi na mimi nitawaelewa nini?
Okay.
Ndio kinachowashinda. Kwa hiyo kikubwa si kazi yetu sisi wakubwa tunamuona yule sasa hivi anahitaji msaada. Lakini tunakausha tuweze kumsaidia mtu afu kesho kesho kutwa aje kukutukana kwa sababu aliongea vingi kwenye media.
Okay.
Na mimi nilimuomba Mungu akanipa hekima nikakaa kimya sikuwajibu.
Kabisa.
Najua maskini ya Mungu sisi ambao watu ambao tunakaa tu ketu tumeambiwa kuwa tunanyamaza. Kwa hiyo tunapoona jambo lazima tunyamaze, tumwachie Mungu atuepushe. Na Mungu naye anatuepusha na vitu vingi.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Yes, lakini pia Nyago Man, kutokana na shughuli ambazo mara nyingi zinakuwa zinaendelea za hapa na pale, ni kutokana na maisha yako. Sasa hivi kuna watu ambao wanakuwa wanaubiza sana kuzungumzia maisha ya Nyago Man, ukizingatia pia kuna kitu ambacho kilikuwa kina trend siku hizi mbili tatu ambazo zimeisha pia, issue ya mke wako Dogo Zuu. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanadai Dogo Zuu ana rangi mbili wakati Nyago ana hela, kitu kama na hichi cha kumgharamia mwanamke mafuta ya hela ndogo tu sana inakuwa ni kipengele kwa upande wake. Hii inakuwa iko vipi? Kitu kama na hichi pia baada ya kukutana nacho ulichukua maamuzi gani au kitu gani ambacho pia ulichokifikiria baada ya kukutana na kauli kama hizi?
Kwanza ni kumkosea Dogo Zuu adabu.
Okay.
Kwa sababu wanamkosea adabu. Unajua mtu ambaye hajawahi kutukana, kutusi hata kama ni star. Na ukaanza watu ana rangi mbili. Sasa rangi mbili zikoje bro? Hata mimi mwenyewe ukiniangalia kuna sehemu zingine upo kwa mwingi na sehemu zingine iko mweusi.
Kabisa.
Yeah, ina maana kwamba hiyo ni usimkosoe Mungu kwenye kuumba.
Okay.
Kwa hiyo Mungu kama akamuumba Dogo Zuu vile na akapendwa na mtu kama mimi, sasa wewe nani? Wewe imagine mimi ndo nampenda Dogo Zuu. Mimi ndo naishi na Dogo Zuu na hiyo hali yake kwa hivyo. Sababu naamini kwamba kila mwanamke ana rangi mbili.
Okay.
Sababu hata wewe mwenyewe ukimvua mwanamke yote nguo lazima sehemu zingine utamkuta na weusi.
Okay.
Sidhani kama kuna mwanamke kabisa ambaye labda mzungu.
Okay.
Mzungu ndo anakuwa na rangi yake moja, lakini hawa wanawake zetu ambao wanajitafuta blaza, tusidanganyane.
Yes.
Hata wale ambao wanawatusi au wa mitandaoni watu wa Marekani, kwa sababu wenyewe wanatoka humu bro wakienda huko wanajikuta sana wakati bado.
Okay.
Kwa hiyo kubwa tusimkosoe Mungu kwenye uumbaji. Mimi naamini Dogo Zuu ni mwanamke mzuri, wengi wanamtamani, na wengine ambao wana comment hivi ni wale ambao wanamtamani ambao hawapati ile nafasi ambayo Dogo Zuu amempa Nyago.
Okay.
Ndio wanakaa lalamika lalamika, lakini kubwa tuache. Mungu akishaomba la kwake tuliache liwe hivyo. Kikubwa tu watu wameumbiwa kuongea, mtu ataongea, lakini wewe utabaki kuwa yule yule ambaye Mungu amekuzawadia nyota, kwa sababu kuwa na nyota bro ya kujulikana na watu hata tano, yaani ni Mungu ndo anamzaidia mtu hicho.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo wengine ambao hawana hiyo nafasi wanataka sasa wavae wale watu ambao Mungu amewapa nafasi. Kwa hiyo na wewe usipochukua hekima ndo ile nafasi utaikosa.
Kabisa.
Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe hekima, na ningemuomba Zuu asiwe na majibu, kwa sababu yeye ni star kuliko wao.
Okay.
Imagine wao wanamfuatilia lakini Zuu hawafuatilii.
Kabisa.
Ya kabisa. Kwa sababu hata nikikwambia hebu mtaje mtu ambaye alimtukana hutomjua, unajua tu ni watu wa mtandaoni.
Kabisa.
Ya.
Yes, lakini pia Nyago Man, kutokana na shughuli ambayo inaendelea sasa hivi ya kaka yetu P-Boy Striker pamoja na Dickson Real, ni kutokana tu na yule demu ambaye alionekana kama Video Vixen, ingawaje nyimbo bado haijatoka. Kuna yule dada ambaye ni Video Vixen Mariam ameonekana kwenye kushuti na P-Boy, lakini pia amepata nafasi pia ya kushuti na Dick ngoma ya Biabololo. Hii pia imeleta gumzo sana. Kwa nini Dickson ameamua kushuti na Video Vixen ambaye wiki tu imeisha hapa ndo amefanya kazi na P-Boy? Pia ameamua kumchukua huyo huyo akafanya naye hiyo kazi pia. Ikawa kama vile inaleta kitu fulani ambayo sio kama picha nzuri kwa watu kama jinsi wanavyodai. Sijui labda kwa upande wako hichi kitu unakizungumziaje kwa upande wako pia?
Kwanza mambo ya P-Boy na Diki. Yaani mimi mwenyewe sina hata taarifa na mambo yao kwa sababu siyafuatiliagi.
Yes.
Sasa sijui kama nitamjibu nani au nitaongea nini. Wangekuwa hata wamezungumzia vitu vyangu ndio ungeniuliza, lakini kwa swali hilo sidhani kama ninajibu.
Yes.
Kikubwa tu niwape tu kazi njema, waendelee kupambana, maana bado ndo wanaendelea kujitafuta. Yaani ndo kwanza wameanza kujitafuta.
Ndio kwanza
Kwa hiyo waendelee kujitafuta. Yeah, kwa sababu mpaka mtu anaanza kutengeneza kiki za wanawake, kiki za zamani sana tuliziacha muda.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo endelee kupambana.
Ya, lakini pia ukizingatia wale ni kama ma legend wa hapa kwetu. Mara nyingi kitu gani wa hapa?
Malegend wapi? Kiaje?
Wasanii ambao kidogo walitutangulia kwenye mziki, kitu kama na hicho, kwenye uimbaji labda kitu kama na hicho pia, ambao walianzisha mziki wao.
Utangulia wapi sasa? Waimbaji mbona ni waimbaji ni wengi ambao wametutangulia.
Okay.
Na hata na wao kuna watu washawatangulia.
Yeah.
Yaani hiyo kauli kama wenyewe wanakuwa wanajizungumzia wao ni malegend, wanajidanganya. Na ndio maana hawafanyi tena vitu vizuri kwa sababu wanajidanganya ni malegend.
Okay.
Kwa hiyo waachane na neno legend.
Okay.
Ni malegend washaachia EP ngapi? Mimi na EP mbili sasa hivi nimeziachia na zote zinaiti.
Kabisa.
Waachie na wenyewe EP mbili kama wanaweza. Sisi mimi mwenyewe ndo kabisa kabisa naweza kusema mimi ni legend, lakini sisemi hiyo vyote.
Okay.
Nafanya kazi kwa sababu kuna wengi wasanii ambao wanatamani kuwa kama mimi na wanaiga mimi. Lakini sisemi kuwa legend. Ushasikiaga Diamond anajiita legend?
Hamna.
Sasa Diamond ana miaka mingapi kwenye kazi?
Muda mrefu sana.
Sasa kwa hiyo kikubwa tusiwe tunajivisha vitu ambavyo hatuna.
Okay.
Kikubwa waachane na upotoshi, wanajipotosha, wapambane wafanye kazi.
Kabisa.
Bado wanajitafuta, sisi wote bado tunaendelea kujitafuta.
Okay.
Lakini kwenye kujitafuta tuko tofauti. Sasa kama bado unaendelea kujitafuta, nataka sasa upige watu kelele ni legend, legend wapi? Sababu ulimfunza nani? Una wasanii wangapi ambao wewe umeweka kwenye game na wanafanya vizuri?
Wengi akina Roc Nation, akina
Roc Nation anafanya vizuri kwa nani?
afanye vizuri kutokana na kazi zake.
Kwa nani? Amemzidi nani? Hebu leta mfano, amemzidi nani? Kwenye Kiru amemzidi nani?
Wewe unamtafsiri vipi labda?
Amemzidi nani kwenye Kiru hii? Kwenye wasanii wangu wote unaoona amemzidi nani?
Kidogo na
Unadanganywa na zile video za kusafiri hapa kwenda Mwanza.
Okay.
Kaka. Mbona kama video za Mwanza watu washafanya nyingi sana.
Kabisa.
Msio mnanilazimisha mimi kuongea sana kwenye ma interview.
Kabisa.
Wasanii wetu bado wadogo sana.
Okay.
Sasa sisi tunataka tuwakuze na hizi media zetu na wakati bado.
Okay.
Imagine Roc Nation anapita hata pale kuna watu wengine hawatumjua, hawamjui kama ni msanii. Wataona ni mtu ambaye ameweka bleach tu kichwani anapita.
Kabisa.
Sasa kwa vitu vingine tusije tukamkanifanya mimi nikawa ninachamba watu bure wakati nafasi zao bado.
Kabisa.
Kikubwa tu tuwe tunapambana tu. Yaani kikubwa tupambane.
Okay.
Yaani kama mimi Nyago najikuta bado, na wakati nyinyi mnaniona mimi ndo kabisa na niko na jina, najikuta bado. Kwa nini na wewe usijikute bado? Kwa hiyo sisi media ndo tunawakuza wakati sio watu wa kujikuza. Yaani bado.
Okay.
Tusifanye video mbili tatu tukasema tumekuza. Diki hana msanii yote ambaye aliyemkuza akawa mkubwa. P-Boy hana msanii yote, labda anajivunia Uba. Uba aliyemkuza ni Emoda. Ndo yeye akang'ang'ania Uba ni wa kwangu basi. Ndo tulipomjua Uba.
Okay.
Lakini sidhani kama kuna msanii mwingine wa P-Boy ambaye ni mkubwa hapa nyumbani kwetu. Ambaye kwamba watu wale wakae vikao wanamzungumzia msanii wa P-Boy. Hayupo.
Okay.
Hapo.
Kwa ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zinakufanya iwe ni inaleta ugumu kwenye kuwaita ma legend.
Star ni hashtag.
Okay.
Star ni mtu kwamba ukienda Facebook unakuta amefunguliwa account zaidi ya 100, zaidi ya 20.
Okay.
Kaandike Nyagomeni tu Facebook.
Okay.
Kaandike Dogo Zuu Facebook utakuta kuna account ngapi za Dogo Zuu ambazo sio za Dogo Zuu.
Okay.
Ndio utajua huyu ashakuwa star.
Kabisa.
Yaani hashtag yake inakuwa ni kubwa.
Okay.
Sasa tusiwe tunadanganyana hapa star ambaye yeye bado ndo amefungua account zake. Hadi zingine anakuwa anamwambia ndugu yake nifungulie account ya fulani huko. Ili nikiwa na post vitu vyangu unaona tuko na post. Wewe ndo unawatafuta. Sasa wakina Nyago watu watafuti, wanajifungulia wenyewe. Ina maana watu wana upendo na sisi, wanajua kazi tunayoifanya.
Kabisa eti.
Unaona? Kwa hiyo vitu watu waone wasiwe, yani tusiwe tunalemaza na kukuza vitu ambavyo havitakiwi kukuzwa.
Kabisa.
Tuwape watu muda, ukifanya vizuri tutakusifia. Kuna wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri.
Kabisa. Yes.
Na tukasifia. Sasa Diki alikuwa na nani? Tujua tu Diki, na Diki yenyewe tulipata bahati mbaya tukamjua kwenye vile vingoma vya kuimbia ya Kongo, wakaimba vya hapa Nyarugusu, Nyarugusu nahangaika na Njegere na nini tulipowajua.
Okay.
Wote. Sasa kikubwa alifanya kingine kikubwa cha wapi?
Hamna.
Kwa hiyo sisi tusio tunadanganyana, miaka ishapita huko mbali sana. Ndio maana wanaendelea kujiita ma legend. Kwa sababu ya kuimba vitu vya Manjegere. Ah, kaka, kuna watoto wengi wamezaliwa sasa hivi hawajui hao akina Diki, hawajui akina Pio. Kuna watoto wengi ambao wamezaliwa 2007, 2008, 2009.
Okay.
Kipindi wa Diki wanaachia ngoma wao walikuwa na miaka miwili mitatu. Sasa hivi washakuwa na miaka 10.
Okay.
Wanamjua Nyago mbuzi tu.
Kabisa.
Hao wengine wenu sijui mna nyendo mnalazimisha tu wajue.
Kabisa.
Endeleeni kulazimisha, tutawajua siku moja wakifanya kazi nzuri.
Kabisa eti.
Yeah.
Yes, asante sana. Labda kutokana na harakati za Kiruibi Soshi, ni kitu gani ambacho mnachokiandalia mashabiki wenu kwa kuwa First EP imetoka, watu wamekubali, ngoma zimeenda mtaani na hadi kufikia muda huu pia ni kitu gani pia ambacho labda ungetamani uambie wale ambao wanatufuatilia kwa muda huu?
Mimi natamanigi sana wasanii wetu wawe na tuiga. Wawe na naiga vitu ambavyo vimeshafanyika na wasanii wakubwa.
Kabisa.
Kama Diamond ameshafanya nini, wengine wanafanya nini. Sasa wao kazi yao tu ni kuangalia Nyago anafanya nini.
Okay.
Unakuta mtu na ndevu zake kabisa anatoka mambele huko anakuja kumwangalia Nyago. Ametoka huko alikuwa anapambana na wasanii wakubwa akatudanganya collaboration kubwa, mimi nimeimba na Patoranking nini. Tena anakuja kung'ang'ania nafasi za hapa.
Kabisa.
Alafu tena unaanza kumuiga Nyago. Nyago anaimba hivi. Ngoja mimi nifanye hivi. Bro. Kwa hiyo kubwa niseme kwamba mashabiki zetu mna muda sana wa kutaka kuwapambania wasanii wetu. Wasanii wetu wana ujinga mwingi.
Yaani kuwapambania mtapambana sana mpaka wasimame, tutapambania sana. Lakini kikubwa tu tunaangalia nafasi za kushabikia na kuangalia nafasi za kuwapambania. Wapambanaji ni wengi sana, lakini wapambanaji wetu tunawapambania na wenyewe washajiona wamefika. Ulimtaja Roc Nation hapa. Roc Nation hicho ndio kinachomsumbua. Ni msanii mzuri kabisa, lakini yeye ameshajikuta yeye ashamaliza. Atafika wapi sasa wakati bado?
Tatizo.
Ndio tatizo hilo. Kwa hiyo kikubwa wasanii wetu tujipe muda kufanya kazi, tusiwe na jikuta tu tujichukulie bado yani. Yani mimi najichukuaga bado. Yani mimi kukutana na mimi yani utanikuta bado anajitafuta. Wakati tayari hapa kwetu hakuna sehemu yote mimi nifike alafu mtu aseme huyu anijui.
Ni uongo.
Ni uongo kabisa brother.
Okay.
Na hata kwa Warundi sasa hivi ana kule ndo nagongwa kila sehemu.
Kila
Sasa hivi Zuu ana collab na Warundi wawili wa kule.
da kabisa.
Na washaleta hela yao nishaila. Mimi bei zinakuwa ni kubwa nashindwa kufanya. Lakini nenda kwa Zuu nafanya.
Okay.
Sasa kwa kama mtu anafika kwenye hatua ya kuanza kushirikishwa na makabila mengine tofauti na Wabembe, shavuka. Japokuwa ingali bado hatujavuka mpaka tuende kidunia, lakini hapo ni hatua, kazi inaenda. Sasa wewe bado hata collaboration hapa wasanii wapo kutu bado hawajakutafuta. Kwa nini unaanza kujivisha kitu ambacho bado hujawa nacho? Kwa hiyo tusidanganywe na media sana wasanii wenzetu. Tudanganywe na media, media zipo hapa. Kazi yao ni kuchukua tu vitu ambavyo tunavipost sasa. Sasa status sio kwamba ndo mashabiki wameona. Kuna wengine tunachati tu na sisi wasanii wenzenu. Kwa hiyo kikubwa tu sio tunadanganyana sana status na nini. Tufanye kazi.
Okay.
Ongeza bidii, andaa vitu vikubwa. Watu wa kutusupport wapo hivi. Yani kikubwa jamii yetu ya Kibembe inatupenda wasanii wao na wanatusupport. Lakini sasa wanaosupport ndio wajinga. Unakuta msanii kabisa anamtukana mshabiki na nini. Yaani vitu vingine ni vyo vyo. Kwa hiyo kubwa tu mimi niseme kwamba mashabiki zangu mimi nawapenda, lakini Kirui Fest EP inaenda ukingoni. Mavideo yanakuja hii sasa hivi ni video ya tatu.
Okay.
Video yangu inakuja ya Bobo tutaiacha kwenye release kwa sababu kuna mikakati haijakaa vizuri kwa upande wake.
Okay.
Ya kwa sababu sisi tunafanya wasanii ili wapate uongozi mwingine, na Bobo sasa hivi kuna uongozi umekuja ku approach yetu kwamba unataka kufanya kazi na Bobo. Kwa hiyo atakuwa anafanya ule uongozi lakini kwa chini ya Kirui. Kwa hiyo ndio maana Bobo video yake itotoka.
Okay.
Kwa hiyo atatakiwa sasa aanze kuandaa kwenye ule uongozi kazi nyingine, aachie kazi. Na wengine bado wapo akina Zuu, Aiza. Wakipata wengine na wenyewe mtaona ameenda. Na wakitoka hivyo ndo pale nitapata muda mwingine wa kutafuta watu wengine ili nifanye nao kazi. Na wale wengine watakuwa tu kwenye Kirui. Ndio napenda niwaambie leo. Lakini kikubwa wajiandae sasa hivi nataka niachie tena kazi ya mimi mwenyewe.
Okay. Ya peke yako.
Ya peke yangu wajiandae.
Hiyo ni kama surprise.
Ya wajiandae kabisa. Ya.
Yes. Mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, nilikuwa napiga mastori kibao na Nyago Meni ambaye ni CEO wa Grand Music, na nafikiri kuna kitu kikubwa ambacho pia amekizungumza na kuna mada tofauti tofauti ambazo tumezigusia. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Asante pia kwa ambaye tayari umedondosha comment yako hapo. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.